Ni muhimu sana mkajirekebisha MSD katika kufanya kazi zenu. Muhimu sana ikawa na vikao vya mara kwa mara vya kukumbushana wajibu wenu ili kila mmoja atambue jukumu lake. Sasa mtendaji mkuu huku ndani huku hakujakaa vizuri. Ukaguzi wa CAG umeeleza udhaifu mkubwa sana. Tamani hicho kitabu pia nao wewe umeshakipata ili upitie uone nini amefanya. Na kwa bahati nzuri tulipokuwa tunafanya mapitio na mimi nilipata nafasi ya kuzungumza na watu wa manunuzi Arusha, nilieleza masikitiko yangu, kutoridhishwa kwangu. Nashukuru sana taasisi ya kupambana na rushwa, wako kazini.
Wako kazini.
Wako kazini. Kwa hiyo mimi sitaki kusema chochote kwa sababu tayari watu wako kazini. Na udhaifu huu sehemu kubwa umejikita kwenye maeneo ya fedha na manunuzi. Na ndio maeneo nyeti. Tukivuruga kidogo maeneo haya ya fedha na manunuzi, hatuwezi kufika mbali. Na wewe ndio mtendaji mpya, umekuja hapa, umeikuta hiyo system. Hiyo system usipoishape hutafanya kazi yako. Mwenyekiti wa bodi, wewe ni mpya. Huku tayari system imejipanga panga vizuri kwenye manunuzi na fedha. Kama kutakufanyika mabadiliko huko, hamtafanya kazi yenu. Hata mkifanya tathmini huku system itakuwa inafanya hivyo nje yenu. Sasa haya hatuwezi tukayavumilia. Juzi nilipokuwa nazindua wiki ya manunuzi, kukiwa kuna wanunuzi wakuu wa idara za manunuzi wa nchi nzima wako pale, tulionyesha kwamba serikali inatumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kwenye manunuzi. Ni eneo ambalo kila mmoja anafanya anayoyaona yeye. Watu hawafanyi kwa uchungu wa serikali yao na nchi yao, kwa uchungu wa fedha ambayo ni kodi ya Wanatanzania. Watu hawafanyi hilo. Watu wana take advantage kwenye eneo la zabuni kufanya mambo ambayo hayastahiki kabisa, kinyume kabisa. Tena idara hii ya manunuzi ina maadili yake. Mbali ya taasisi nyingine zenye maadili, hata pia watu wa manunuzi wao wenyewe, kwa sababu walijua kuna changamoto, wameunda chombo chao kinachosimamia ile professionalism, ambacho chenyewe kinajaribu kucontrol tabia za watu. Kwa ukiona chombo kinaundwa chombo hicho kumonitor watu wake, jua kwamba hapo kuna shida. Nao pia walikuwepo, lakini PPRA ambao wanasimamia shughuli za manunuzi walikuwa pale. Tumewaeleza mengi, lakini kubwa zaidi tumewaambia maafisa manunuzi lazima muwe wazalendo. Fedha hii kidogo tulionayo ambayo inakuja kwako ufanye manunuzi kwa ajili ya huduma ndani ya wizara yako, ni muhimu sana tukaratibu kwa manufaa ya nchi. Tununue vitu angalau kwa bei nzuri ya kawaida, lakini kitu bora. Maeneo mengine wananunua vifaa kwa bei ya juu alafu sio bora. Na hata kama ni bora isingekuwa muhimu kununua kwa bei ya juu. Kwa maafisa manunuzi kwenye nchi hii tuliwatarajia na tunawatarajia wawe wakereketwa wa nchi hii, lakini watambue kwamba fedha hii ni ya Watanzania hawa huku chini wanaolipa kodi, na tunapotaka kununua vifaa kwa ajili yao tununue kwa gharama nafuu, lakini pia na ubora wa kitu tunachokinunua.
Kupitia kwako tumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuweka kipaumbele katika kuhakikisha Watanzania wanapata dawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilipata heshima ya kuwa waziri wa afya kwa miaka 5. Kwa kweli nataka kukiri, awamu ya 6 tunapata fedha za dawa mpaka leo za kutoka serikali kuu. Mpaka leo tumeshapokea bilioni 123.9 kati ya bilioni 200 ambazo zilikuwa katika bajeti yetu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha za dawa, Mheshimiwa Rais, hazina wamesema zipo, lakini kwa sababu dawa hazijapatikana kwenye vituo ndio maana fedha hazijatoka. Lakini sisi wenyewe tukijiweka vizuri tunaamini hata ile bilioni 60 ambayo imebaki tutaipata kabla ya tarehe 30.
Kwa niaba ya waziri mwenye dhamana tukuahidi tu kwamba tutakwenda kuifanyia kazi Kama vile ulivyotuagiza. Na vile vile tuendelee kuwaomba muendelee kutupa ushirikiano na kutuongoza vile tunavyoendelea kufanya kazi pale ambapo tunakwenda na kukutana na changamoto mbalimbali. Lakini zaidi zaidi tukuahidi pia kitengo cha monitoring tutakifanyia kazi. Tutakaa na walaji wa huduma yetu tuweze kujua kama kweli wanapata huduma ile waliokuwa wanaitarajia. Tuwaombe radhi kwa yale mapungufu ambayo mmeyaona, lakini tunaomba tuanze ili kuweza kurekebisha na kusahihisha pale ambapo tulikwenda kinyume.
Usiri wa bei za bidhaa za afya zinazoamuliwa na wasambazaji ni kama cartel, unakuta wanaungana suppliers, wanatengeneza namna ambayo hata bei yake inapangwa na wao. Hili nadhani tumeliona, na from the lessons, ina maana ile changamoto ya kwanza inatakiwa tuiaddress hii ya tatu. Nyingine ni baadhi ya wazalishaji kutokuwa tayari kufanya biashara ya moja kwa moja na MSD. Globally kuna watu pia hawataki kufanya tendering au kuapply kusupply, inabidi kutumia agencies. Na changamoto nyingine ni kwamba baadhi ya wazalishaji kwa mfano China na Pakistani kutokubali utaratibu wetu wa kufanya manunuzi ambao tunatoa kitu kinaitwa letter of credit. Wanataka wao wanalipwa kabisa. Sasa kiutaratibu wetu huwezi tu ka advance pesa. Huwezi ukarisk ukasema leo utoe bilioni 15 wakati mzigo haujaingia. Nadhani sio sawa. Nyingine vile vile ni wawakilishi wa wazalishaji kumiliki soko la bidhaa. Yaani ni monopolization ya biashara ambayo ipo, lakini vile vile kuna bei ya mafuta ambayo imepanda, tunaanza kuwa na wasiwasi kwamba tutaanza kulipa makubwa na nadhani ita affect kwa ujumla mzigo kwa mlaji wa mwisho na hata mfuko wetu wa bima ya afya. Nyingine ni kuchelewa kwa kupokea bidhaa za afya kutoka kwa wazabuni, na hii imekuwa ni persistent changamoto, na kwa upande wetu ahadi kuu ni kwamba inabidi tu enforce performance ya suppliers wetu wote, yani it has to be a firm decision kutoka kwetu. Lakini kuna mambo ya upungufu katika mfumo ambao tumeshawasiliana na TANEPS, lakini kwa feedback yao pia ni kwamba hata sisi tuna changamoto zetu, kwa tusingizie mfumo tu na sisi wenyewe. Na katika baadhi ya maeneo ambayo tumechagua kwamba lazima tuyafanyie kazi mara moja, kwa sababu hakuna muda wa kucheza, na Mheshimiwa Waziri alisema hakuna kulala, na ile agizo tunalitekeleza. Cha kwanza ni kujenga uwezo wa kitengo cha manunuzi, inaendana na hoja nyingi ambazo umeziona kwenye changamoto zetu. Kubadilisha mfumo mzima wa ununuzi kuanzia wazalishaji, intelijensia, tafiti ya bei ya soko pamoja na mahusiano na washitiri.